Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Sheikh Hassan Othman Gwali, Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo hapa, ndugu zangu waumini mliopo, wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla hii ya Baraza la Maulid katika maadhimisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuunga mkono juhudi za taasisi nyingine katika kuanzisha sherehe hizi za maadhimisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, napenda kuwashukuru wale wote walioshiriki kulianzisha baraza hili la Maulid kwa uono wao huu mzuri, ambapo ni mwaka wa tatu sasa tokea kuanzishwa kwa baraza hili. Tunashukuru kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na baraza hili ya kuichambua sira, mwenendo na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wake, ili kizazi kilichopo na kizazi kijacho viweze kuiga mwenendo mzima wa Bwana Mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake. Ndugu Waislamu, usomaji wa Maulidi unakwenda sambamba na kusherekea mazazi ya mtume wetu kama walivyofanya wengi kati ya wanazuoni waliopita hapa Zanzibar pamoja na miji mingine mbalimbali kwa kuzingatia maadili na nidhamu ya Uislamu. Napenda niwakumbushe kwamba katika nyakati zetu hizi tulizokuwa nazo, maadili ya usomwaji wa Maulidi hayazingatiwi ipasavyo. Hivyo ni fursa nzuri kwa Baraza la Maulid kutoa maelekezo na miongozo kwa kuwatumia wanazuoni wetu wa ndani na nje katika kuirejesha misingi sahihi ya kimaadili katika maulidi zetu. Na nafurahi kuona kwamba wengi waliozungumza leo hapa kabla yangu wameelezea swala hili la maadili. Kwa hakika tunatambua na kupongeza juhudi kubwa za ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kusimamia swala zima la maadili katika maulidi, haswa maulidi ya dufu, kwa kutoa miongozo na maelekezo kwa madrasa za Quran hapa Zanzibar. Hivyo Baraza la Maulid lishirikiane na ofisi ya Mufti Mkuu katika kuliendeleza jambo hili ili tuhakikishe maadili yanazingatiwa. Ndugu Waislamu, tunafahamu ya kuwa kuwepo kwa baraza hili la Maulid linasaidia kuwashajihisha Waislamu kuisoma vizuri sira ambayo ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambamba na kuyafata matendo yake, kwani yeye ndiye kigezo kizuri kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya Al-Ahzab aya ya 21 aliposema, kwa hakika mnacho nyinyi kigezo kizuri cha kuiga, ambaye ni mtume kwa yule mwenye kutaraji thawabu kutoka kwa Allah na mwenye kuogopa adhabu za akhera. Leo tumekusanyika katika baraza hili la Maulid ili kukumbushana mwenendo wa mtume wetu. Hivyo ni vyema tukakumbuka kuwa mtume wetu huyu katika maisha yake yote alihimiza swala la amani, umoja na mshikamano katika jamii. Alituamrisha tudumishe amani popote tutakapokuwa katika ardhi hii. Kadhalika mtume wetu alitufundisha njia mbalimbali za kuishi katika amani ya kweli, ikiwemo kupendana kwa ajili ya Mola wetu, na kuishi kama ndugu waliotoka tumbo moja. Hivyo ni wajibu wetu kuyafanyia kazi mafunzo haya ili nasi tuzidi kuishi katika hali ya amani na umoja katika nchi yetu, ikiwa ni namna ya kudhihirisha mapenzi yetu kwake na kufuata mafundisho yake. Napenda kuchukua fursa hii kuziomba taasisi za dini nchini washirikiane na taasisi za serikali na taasisi za binafsi katika kukemea matendo yote maovu katika jamii yetu. Ni wajibu wetu tushirikiane kwa umoja wetu bila ya kumwachia jukumu hili mtu fulani. Kwa hakika, ushirikiano wetu ndio msingi mkubwa wa kupata mafanikio katika kuondokana na maovu yote yanayoikabili jamii yetu. Ndugu Waislamu, kabla sijamaliza hotuba yangu, nitoe wito kwenu kwamba sote tuendelee kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu mtukufu katika Quran, katika Surat Al-Imran aya ya 104 pale aliposema, na nukuu, na liwepo kundi miongoni mwenu linawaita watu katika kheri na linaamrisha mema na kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu tuendelee kushikamana, kupendana na kuepuka mifarakano ili tuweze kuijenga nchi yetu na kuleta maendeleo ya haraka kwa maslahi yetu sote. Nahitimisha nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa Baraza la Maulid kwa kuandaa hafla hii. Aidha, naishukuru ofisi ya Mufti Mkuu kwa kusimamia vyema shughuli za kidini hapa nchini. Kadhalika, napenda kuwashukuru nyote mliohudhuria katika shughuli hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri katika nchi yetu na atuondoshee kila la shari. Atupe kila aina ya baraka katika nchi yetu na awaongoze katika maadili na tabia njema watoto wetu na vizazi vyetu kwa ujumla. Na kushukuruni nyote kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, tukushukuru Mheshimiwa Rais kwa nasaha zako, na bila shaka tumezipokea na tutazishika ili kuweza kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.